Lakini kwa nyongeza kwa huyu uliokuwa umemzungumzia wachezaji kwa kuheshimu timu, wajibu wake Robertinho kuheshimu National Al Ahly, lakini pia coaching wa National Al Ahly nidhamu yake ndogo, bi maana nidhamu ndogo, amedharau sana. Takriban wiki mbili tatu katoa lugha ambayo sio sahihi kwa kuibeza, kuidharau, yani anaona kama anacheza na ma-underdog sana, wakati Simba na National Al Ahly panchi zao kila mmoja funga kwao, kila mmoja anapokuwa kwake ushinda. Sasa anaongea vitu vya ajabu, sababu kwamba eneo gani yukasimamia paki yake, yupo kwenye mtoano na anajua kabisa ana wachezaji mahiri wenye mafanikio katika mtoano. Kwa hiyo kama Simba watakuwa wana kitu cha ziada, maanake ziada yake kuwatengeneza kisaikolojia, lakini pia kuwapa uhimili mkubwa na uvumilivu wa kuzuia kuto kupata goli wanapokuwa ugenini. Maana yake wasiruhusu kufungwa, ila ikiwezekana kama kuzuia aiza kushinda washinde wao, itakuwa ni rekodi ya pekee katika bara la Afrika kuondolewa National Al Ahly na wachezaji wa kaliba hii ndani ya Simba Sports. Kwa maana hiyo, hiyo ndo hali ya mpira wa kesho wa dakika 90, kwamba uwanjani upo, lakini mipango mikubwa ipo nje ya uwanja. Yeah.
Sawa, tukimalizia malizia, nimepitia pitia hapa mtandaoni naona kuna sakata linaendelea. Pengine umeweza kumpa nafasi goalkeeper Ali Salim ambaye msimu uliopita aliweza kucheza katika hatua ya mikwaju ya penalti akaonyesha kiwango chake, lakini akaja katika ngao ya hisani akaonyesha kiwango chake. Watu mchambuzi wamekuwa wakizungumza kwamba pengine Simba kutokumwa au kumwacha Ayubu ni kumuonea, kwa sababu wamezungumzia rekodi zake mechi za ligi kuu akitoka na clean sheet kwenye mechi ya Coastal Union takriban mechi tatu. Pengine sasa katika mchezo wa kesho, pengine sasa kwa jicho lako Ayubu Lekrebu, pengine michuano hii katika mchezo wa kesho ni sahihi yeye kupewa nafasi kutokana na uzoefu wake, rekodi zake, au tunalizungumziaje?
Ayubu ni goalkeeper mzuri. Ayubu wa kigeni katika taifa letu, lakini nikizungumzia kwa aina ya mashindano, Salim ana rekodi yeye kaibeba kupitia klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Yeye ana karekodi kake. Zile mechi za mwisho 21 22 mwishoni, ana rekodi yake za kina Raja, kina Wydad,
Cheza nao.
umeelewa, kacheza nao na kaonyesha maana yake mapungufu alikuwa kutoka kwa masenta beki wake. Sio, umeelewa? Lakini tukirudi katika ligi za NBC, Salim mimi simwamini katika ligi za NBC, na siwezi kumweka katika clean sheet ya Salim aidha ubora wa Salim NBC eti kwa sababu amenionyeshea umahiri kwenye ngao ya hisani. Ule sio mahiri. Mambo yale uweze kuyapeleka kwenye mashindano ya klabu bingwa na yakakupa winning. No, itakukatalia. Kwa sababu lazima watakusimamia taratibu ya kigolikipa. Lakini pia nikirudi, Salim kanionyeshia madhaifu mimi makubwa ndani ya NBC, ambapo nashindwa kuelewa kwa nini Salim klabu bingwa huwa anatulia, lakini kwa NBC anakuwa na asili ya mawenge mawenge. Sijui ni kitu gani. Nimemwona Ndanda hii Namungo, lakini kaja kumwona Azam. Umeelewa? Tena Azam na Simba nusu final. Tunakwenda katika nusu final ya shirikisho la hii Federation.
Federation ya Sport. Yeah.
Ikiwa Mtwara. Sasa namuona Salim michezo yake hatulii, yani hajatulia, sio yule ambaye unamjua klabu bingwa. Sasa kwa hii mechi hii haina tofauti kama za klabu bingwa. Na nikimchukua National Al Ahly, credit yangu nampa kama Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, yani zile power links zao.
Yeah, kabisa.
Sasa Salim huwa anatulia maeneo hayo. Kwa hiyo Salim na Ayubu kwa mashindano haya, mimi Salim nampa go ahead sababu kaonyesha na ni mchezaji wa ndani yule. Sijui umeelewa. Lakini Ayubu starehe yangu mimi nampa kwake yeye, aiza starehe yake anayonipa mimi Ni katika mashindano ya purukushani, yani katika ule mchezo wa purukushani ana kwa ana Ayubu mfungi,
Ila wanasema magoli ya mbali ndo unamfunga.
ila magoli ya mbali Ayubu ndio kwenye kasoro yake. Sasa yawezekana macho, yawezekana pengine lensi ya muono wa macho yake itakiwa daktari ampime, amwangalie. Lakini pia tuangalie aina ya magoli. Zote goli anazofungwa Ayubu za mbali zinasababishwa na senta zake beki.
Mabeki.
Sasa lakini mimi niseme tu kwamba kama ni kumjaribu basi atokee juu. Ayubu atokee juu, lakini mimi muono wangu akae Salim. Akae Salim walau basi dakika 60 au dakika 70, alafu wanaweza kampa submission ya Ayubu. Umeelewa? Sababu ni wachezaji wote wazuri, wana umuhimu wao, kila mmoja na ana umuhimu wake. Kwamba hata wewe Ayubu sio kwamba ni goalkeeper mbaya, ni mzuri, lakini je, mabeki gani? Beki wa aina gani? Sijui umeelewa.
Na kwa pengine hata Ali Salim pengine pia umahiri wake ni pengine na beki ambazo huwa anaanza nazo.
Mimi hofu yangu kidogo nanipa, aiza quality unaonipa wa Salim ni kuongea na mabeki, kwa sababu anaongea lugha moja. Ayubu mimi mashaka yangu nanipa lugha, wanashindana lugha na mabeki wake.
Lugha. Kumbe ilikuwa pia ni tatizo ile.
Hiyo ni tatizo, sababu goalkeeper ndo anapanga beki.
Anapanga beki.
Umeona movement, kipa ndo wa kwanza kuiona movement. Ima iwe ya short au iwe yeye kwake ni ya faida, lakini yeye ndo wa kwanza kuiona, beki haizioni. Lakini goalkeeper ana uwezo wa kumwambia beki yake akampanga kwamba ya upande mmoja, maana yake upande huu wa kwake yeye. Sasa Salim anaongea na mabeki vizuri. Tofauti na nani?
Ayo.
Sasa inawezekana Ayubu lugha, sababu wachezaji wetu hata yule Nonga, si unaona Nonga anaingia sasa hivi anaongea naye Kiswahili.
Kiswahili anakuja kuja.
Sasa swali, je, Ayubu anaongea Kiswahili? Inawezekana asijue Kiswahili.
Na pengine labda yeye kuongea labda kwa sababu Kiingereza na mabeki.
Sasa inawezekana Kiingereza akawa anaongea, je, Nonga anajua Kiingereza vizuri? Sasa yawezekana lugha gongana pale anapozungumza akosa kumuelewa.
Shabalala, Kapombe, Kennedy.
Sasa hii nalo ni tatizo kwamba mabeki hawa ndio wanapanga usquad wa center back zake. Yaani kipa anapanga center back zake kwamba movement inavyokuja na uwezo kumwambia beki 2, 3, 4, 5 mnakaa kinamna gani hapa. Na akamwambia kwamba wewe shuka. Umeelewa? Au hiyo acha. Sasa kama hiyo acha Kiswahili wewe unamwambia tu oh, football no. Ongea kuelewi, anakwenda tu.
Inakuwa tatizo.
Sasa anapokwenda tu mnaenda kugongana. Kugongana anapatikana vitu vingine vya ajabu, anakuja kukuadhibu. Mwisho wake anaonekana huyu kipa sio kipa. Kumbe kuna vitu vya mipangilio takiwa kipa uvipange, lakini unayempanga lugha haziendani. Au kama una lugha zinaendana basi unakuwa sio mpangaji. Yaani goalkeeper inawezekana akawa sio mpangaji kwa masenta back wake.
Yeah.
Sasa maeneo haya nayo yawezekana ikawa tatizo, lakini kiangalia usquad wa Ayubu sio kipa mbaya, ni kipa mzuri. Lakini pia Salim, maana yake uzuri wa Salim anapanga center back zake. Na hii ndio ipo anapokuja kuwini yeye kwa mashindano haya, ni kupanga. Lakini leo hatuwezi tukamzungumzia Manula kwa sababu ni mtu aliokaa sana zaidi ya miezi 4.
Sababu mechi ya kwanza yeye ndo mechi ya kirafiki tu Dar City akapata ushindi wa magoli 5-1.
Hatuwezi kumweka hapa katika mashindano kama na hiyo sio kipimo. Hii sio rafiki. Hii ni vita. Sasa hii sio kipimo sababu kakaa ni zaidi ya miezi 4. Kama alikuwa amefanya mazoezi ya kipekee peke yake mpaka amekuja uka vizuri, mazoezi mepesi, bado hapa lazima aaminike Salim na mwenzio Ayubu. Lakini mimi kwangu kama mchambuzi, japokuwa sina yule kwa uzoefu sana wa kuangalia wachezaji hao, bi maana focus, nidhamu, ubora wao kwenye mazoezi, lakini inanipa tu ule squad wa miono. Squad wa miono Salim kwa mechi ya kesho na Musa anze. Na Musa anze.
Nishukuru sana.
Asante.
Yes, bana mtazamaji wa Machi TV, tulikuwa na mchambuzi Gwiji Ngenja tukitazamia mchezo wa kesho ni tarehe 20, michuano mikubwa kwa mara ya kwanza ikichezeka katika ardhi ya Tanzania ni African Football League. Ni kwa mujibu wa kusema kwamba ni timu 8 giant kubwa kwa ubora barani Afrika. Simba yupo na Al Ahly kesho saa 12 kamili jioni. Umeweza kumsikia mchambuzi Ngenja Tukianzia katika aina ya mchezo, pressure ikoje, kikosi anakionaje, ameweza kutoa uchambuzi wake. Pengine tunasema dakika 90 ndiye mhukumu na Pilato katika mchezo wa kesho ndani ya dimba la Stade Benjamin Mkapa ni majira saa 12 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Simba mwenyeji akiweza kumkaribisha Al Ahly. Je, Simba kweli ataweza kupata ushindi? Kile ambacho mashabiki wengi na wadau wa soka wakiutazamia mchezo wa kesho kwamba Simba inabidi apate takriban ushindi wa magoli hata matatu na kuendelea, lakini akipata ushindi wa goli moja ina maana inakuwa ni kazi bure. Akienda ugenini inakuwa ni vigumu, kama inavyojulikana Al Ahly akiwa nyumbani kwake, basi inakuwa ni vigumu kwa timu yote kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani. Kesho ndio kesho, kivumbi na jasho, watu wanasema hivyo. Msemo ni mingi, watu wakiongea mengi zaidi, lakini wao wana Msimbazi wanasema unyama ni mwingi ndani ya African Football League. Al Ahly lazima waweze kumuondoa kesho katika mechi yao ya ufunguzi michuano mikubwa ya African Football League ni saa 12 kamili jioni ndani ya Stade Benjamin Mkapa. Mimi sina kama na michezo kwa wale watu ni Super Defender. Unaweza ripoti wa Mashishi TV Official Moto Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, lakini Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana kwa jina moja la Mashishi underscore TV, lakini behind the camera alikuwa director Edgar. Kule Instagram unaweza kaenda hivyo ukamfuata kwa jina moja la Edgar, hivyo unaweza kuona kazi ambazo huwa anazifanya, ndo anasababisha picha zinatoka ngavu kwa usawia kabisa.